Mheshimiwa Cecil Mwambe atafuatiwa na Mheshimiwa Eric Shigongo. Mheshimiwa Jessica Msamba Tavangu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana na mimi kwa kunipa nafasi asubuhi hii, lakini nikupongeze kama alivyotangulia kusema ndugu yangu hapa Mheshimiwa Getere kwamba nafasi ulionayo ni kubwa sana, na ninaamini dunia linafuatilia bunge letu la Tanzania, na mimi nikuombe sana Mheshimiwa Spika, utengeneze historia kwenye bunge hili. Utatutendea haki sana endapo utaelekeza sasa sisi kama wabunge tukae na kupitia maazimio yote yaliyotolewa na bunge kwenye ripoti za CAG kwa miaka mitatu nyuma, ili wote waliohusika wawajibishwe ndani ya bunge letu, kwa sababu hiki ndicho wanachokisubiri wananchi huko nje kuona sisi tumefanya nini. Na Mheshimiwa Spika, ukifuatilia kwenye mitandao binafsi unapongezwa sana na wabunge wengi wanaochangia wanapongezwa sana, lakini ndugu zetu mawaziri kwa namna fulani wanalaumiwa na wanakuwa less popular maeneo mengi, hasa zaidi wanapotaka kutoa taarifa za kuwa distract watu kwenye mjadala mzito kama huu unaohusu taifa letu. Kwa hiyo mimi nikuombe, pamoja na kwamba kanuni zinaruhusu kufanya hayo mambo, waheshimiwa mawaziri, mtuache tuishauri serikali, lakini pia tujaribu kuelekeza, kwa sababu naamini bunge hili linafuatiliwa wapi kwenye matobo, kwenye maeneo sisi tunakotokea, kwa maana ya kutaka kulisaidia taifa letu. Kwa hiyo mtuache tufanye kazi yetu ya kuishauri serikali, lakini na kuwashauri na ninyi ili mkachukue hatua mtakaporudi kwenye ofisi zenu. Mheshimiwa Spika, wabunge wengi wameongea, na kama hapo ulivyosema kwamba hata muda wenyewe sasa tunapunguza kwa sababu tunaelekea kwenye kuhitimisha. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa ushauri. Ushauri wangu wa kwanza kuhusu kubadilisha kanuni ili ripoti ya CAG inapokuja mwezi Machi, ikiwezekana sisi wabunge tukubaliane, tuendelee kuijadili kwa kubadilisha kanuni zetu, ili tunapokwenda Julai kwenda kufanya allocation mpya za pesa nyingine kwa ajili ya bajeti inayofuata, na haya tuwe tumepata majibu yake, kwa maana ya kwamba taarifa hii tuwe tumeijadili. Kwa hiyo tuone namna ya kubadilisha kanuni kwenye hilo. Jambo jingine, Mheshimiwa Simbachawene jana alijibu kwamba sisi wabunge ni sehemu ya kamati za fedha kwenye halmashauri zetu, lakini hakuna mbunge hapa ambaye hafahamu kwamba ratiba zinatofautiana sana. Sisi tuko hapa bungeni tunajadili masuala haya, lakini na huko kwenye halmashauri zetu vikao vya halmashauri vinaendelea, kamati za fedha zinakaa, mabaraza yanakaa. Kwa hiyo tuone namna ya kubadilisha kanuni ili tuweze kuhudhuria kwenye hivi vikao na tuweze kuishauri halmashauri zetu vizuri namna ya matumizi bora ya hii. Umejadiliwa hapa swala la mfuko wa usalama wa raia SACCOS, na kwamba taarifa zimekuja kuna upotevu. Mheshimiwa Bulaya jana alisema hapa vizuri, tuombe basi kama kweli tuna nia ya kutaka kuwajibisha hawa watu, na Mheshimiwa Naibu Waziri jana alijibu kwamba kuna watu wako mahakamani. Nataka nimkumbushe, amemsahau Mheshimiwa Afande Sirro ambaye alikuwa IGP wakati haya mengine yanatokea. Basi wafanye utaratibu wamrudishe ili naye aunganishwe na hawa watu walioko mahakamani, kwa sababu ametuambia kwamba hili jambo liko mahakamani.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Tukaangalie pia na swala la mfuko huu wa kufa na kuzikana, lakini tukaangalie na SACCOS.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa, nilikuwa nampa taarifa, sio Sirro peke yake. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili ametajwa kwenye taarifa, baada ya taarifa akapata uteuzi wa kuwa naibu katibu wa Maliasili na Utalii.
Asante, naipokea taarifa yako.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, unapokea taarifa hii?
Ninaipokea hiyo taarifa na nadhani anamuongezea Mheshimiwa Waziri hapa uwigo mpana wa kutimiza wajibu wake. Mheshimiwa Spika, askari wetu wamekuwa na malalamiko makubwa sana, na Mheshimiwa Waziri yuko hapa, kwamba kila mara wanakatwa, hawapati taarifa zinazohusiana na makata yao, lakini hata hivyo kunakuwa na marejesho ama faida inayopatikana hawajawahi kushirikishwa. Hivi karibuni mishahara imeongezwa. Ukiangalia kiasi cha mshahara kilichoongezwa na makato walioongezewa polisi kwenye huu mfuko wao havifanani. Kwa hiyo niwaombe nao wakajaribu kujadiliana na wakubwa wa polisi, kwa sababu askari hao wadogo wanakatwa hizi pesa, lakini wao wanaamini kwa sababu ya utii wanaotakiwa kuwa nao, mambo mengine wanashindwa kuyapinga, wanaleta kwetu sisi kama wabunge tuseme hapa yasikike, ili wakubwa waone namna ya kureview kwenye haya mambo. Ushauri mwingine mheshimiwa, lakini hili pia ni ombi, na nimemwona hapa rafiki yangu Bwana Ndejembi kwamba tumesoma hizi taarifa zote, tumesikia madudu mengi yanayofanyika kwenye halmashauri zetu. Mimi niko hapa kuomba ukaguzi maalum kwa ajili ya halmashauri ya Masasi DC. Mheshimiwa Mchungahela hapa jana wakati anasema Wakati anamalizia kwenye dakika ya 9 alitoa maelekezo kwamba hata kwenye halmashauri yetu kuna ubadhirifu. Mimi nataka nikuongezee maeneo ambayo natamani kabisa mkayakague. La kwanza kabisa ni eneo ambalo Mheshimiwa Rais alitoa pesa kwa ajili ya madawati. Eneo hili halijafanya kazi vizuri. Eneo la pili, ujenzi wa sekondari shule ya Mpeta. Ujenzi ule umekuwa unalalamikiwa sana. Lakini pia kuna ujenzi wa ghala letu la halmashauri ya wilaya ya Masasi DC. Ujenzi huu umekuwa unalalamikiwa sana. Tunayo pia hospitali yetu. Mheshimiwa Rais alitoa pesa nyingi za kwenda kukamilisha hospitali ya tarafa ya Chikundi. Sasa hivi ni karibia mwaka wa pili, mwaka wa tatu tunaelekea. Pesa zimekwisha, ujenzi wake haujakamilika. Palifanyika utaratibu wa kuondoa simenti kwenye shule ya sekondari ya kata ya Chikunja ili kwenda kufanya marekebisho kwenye hili jengo, rais atakapopita aone pale mambo ni safi. Ninaomba haya mambo yote akakaguliwe na tupate taarifa maalum. Kuna jambo jingine limejitokeza karibuni, pesa za likizo za walimu zaidi ya 120 wa halmashauri ya wilaya ya Masasi DC nazo zimetumika kwenye matumizi tofauti, walimu hawa hawajalipwa, wameshindwa kwenda likizo. Kwa hiyo nimeombwa na walimu na yenyewe hili nililete hapa niliseme. Kama ambavyo nimesema kwamba mjadala huu umekuwepo hapa kwa siku tatu na sisi tunatokea maeneo hayo, na nakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa aje kufanya ziara kwenye wilaya yetu ya Masasi DC. Tulitamani haya mambo yote tumuonyeshe, tumwambie kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu kuna haya mambo yanayotokea kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo bado nikumbushe ofisi ya Waziri Mkuu kwamba sasa waratibu hiyo ziara ya kuja halmashauri ya Masasi DC, lakini kabla ya hapo ninyi kama watu wa TAMISEMI nendeni mkaangalia haya maeneo niliyowaambia, kwa sababu tuna mkurugenzi mpya, tunaye pale DC wetu mpya ambao wameripoti karibuni, lakini wao wamerithi mambo ambayo wao hawawezi kuyamaliza pale, wameyakuta haya madudu. Kwa hiyo ni shauri pia serikali, kama inawezekana, kila tunapopeleka mkurugenzi mpya, mkuu wa wilaya mpya kwenye maeneo haya, ukafanyike kwanza special audit ili wakabidhiwe halmashauri ikiwa clean. Jambo jingine, tunapokaa muda mrefu na hizi taarifa, kwa mfano taarifa ya CAG tunaijadili leo hapa baada ya laki kwenda kufanya huko na maukaguzi na vitu vingine. Kimsingi tumbakisha taarifa mbili. Maamuzi ya taarifa zetu tatu za huko nyuma hatujafanyia kazi. Walau sisi tuna historia, tulipoingia bunge la mwaka 2020, lakini tayari ya mambo tulishajadili kati ya 15 mpaka 20. Tutawachia kiporo bunge lijalo, kwa sababu tunaacha hivi vitu ambavyo sisi tumeviharibu, tumeshindwa kuviweka sawa sawa, tunaacha kwa ajili ya bunge lijalo. Kwa hiyo mimi niombe taarifa hizi za CAG zikija mwezi Machi tuzijadili, kwa sababu kama hapa Mheshimiwa Spika anatuambia tunapunguza muda wa majadiliano, taarifa ambayo imekaa miezi 6, 7 na sisi leo tunajadili kwa dakika 8, kwa dakika 10, kwa dakika 15, tunajadili kwa siku tatu. Kuna mambo mengi ambayo kimsingi tunahitaji kuyachambua. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nisisitize bado tuombe kubadilisha kanuni ili ikiwezekana taarifa hizi zije mapema tuzijadili kwa ajili ya kusaidia taifa letu, kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana kwa nafasi ulionipatia.